Hello guys, hello everyone. Guys, tulisema ni msimu wa baridi tu, tueleano yapo. And so guys, tunaona demu wa Facebook complaining at the airport akiuliza Obinna ako wapi hajafika na alikuwa amemwambia amkujie. And so guys, I'm going to put a video here yenye mtasikia the complaint na venye demu wa Facebook anaweza kucomplain kwa Obinna. Listen to this guys.
Niko ready. Anytime naweza piga umbea.
Sasa kama kuna kitu kingine, wacha ongelesha mafans wako, message to baby as well.
Where is him first of all?
Ulikuwa umemwambia by the way, niliona ukisema unataka
Alisema because of cheating pengine hata kuja kuchukua.
Cheating gani? Yeye amenicheat mara ngapi? Yeye pia nikiruka njia, mimi nikiruka njia tulipatana finali.
Alisema uteleze hadi home.
Yeye nikiruka njia, mimi nikiruka njia. Hii relationship yetu cheating ni compulsory. Mbona yeye haelewi pande yangu? Mbona mimi nikimcheat na bia ina behave kama nimeua mamake?
Unaweza apologize, labda umwambie baby, I'm sorry because I saw the video, kuna video pia ulisema pole.
Na ni wiki moja umecheat tu mara moja.
Nampenda anajua.
So this means right now kidogo ni kama hali si hali.
Ah, si Omosh amenipigia simu nikiwa huku ndani. Msiwajitokeze tu wanibebe.
Wako tu mahali wamejificha.
Omosh amenipima akasema hujaingia airport ni kama wako.
Labda kuna surprise.
Aya, huyo amezoesha surprise kwake imekuwa kitu common. Na lakini tusipokutana leo, tutakutana maybe few hours after hapa. Mahali private, mahali nyinyi hamfai mjue. Lakini tutakutana tu leo. Lazima ni muhug nimpatie umbea.
Haya, message to him and your fans.
I love him so much. Baby, I love you so much. You will never get a wife like me.
Message to Willy Paul.
Baby, you'll never get a wife like me. I cheat but mimi sipeani peani. Nawapea tu advice. Huyo alikuwa beach boy, nilikuwa nazama. Unajua mimi nimezama kwa mapenzi ya baby huko nilikuwa nazama.
By the way, Alikuwa life saver ukweli, for real.
Mngekubali nikufe nikose kurukia mgongo.
Willy Demo.
That is baby wa baby demu wa Facebook ambaye ana complain na kusema that yeye anajua kwa relationship yake na Obinna cheating ni constant. So wanasema anajua Obinna huwa ana cheat na hata yeye ana, ndio maana alikuwa anamcheat, lakini kucheat kwake si wenye watu wanafikiria, sababu yeye kucheat kwake ni kupeana advice, na akasema alizama ndani kwa kuona wale wazungu, sababu yeye anajua tu Obinna peke yake. Anarudi anatuambia tusipoona Obinna pale airport tujue kuwa kuna mahali pengine wametenga private place yenye haifai kujulikana na kila mtu, na pale kwa the private place inakuanga tu ya kupeana hug na nini kingine guys. And so guys, hivyo ndivyo demu wa Facebook anaweza kutuambia na kusema kuwa yeye anajua kuwa ni kweli wanapendana sana tena sana, na anajua kuwa amezoea surprises za Obinna. So hata kama hatutamuona hapo, tujue kuwa kuna surprise inatayarishwa mahali na amezoea hizo surprises because Obinna is a man full of surprises. And the other side tulisikia Obinna akisema yeye hataenda airport juu amegongewa. So hapa tumeambiwa kugongewa ni constant guys. And so guys, I'm so happy of these people sababu trading yao iko hali ya juu sana na ni kuongea tu, just the way they talk ina shoot ikishoot ikiendanga guys. And so guys, we are waiting to see the surprises of Obinna to demo wa Facebook, sababu ametuhakikishia kuwa tungoje surprise, na akasema ye anajua mahali wanaenda kumeet, akufai kumeet mtu mwingine, ni wao tu wakiwa wawili. He, mnafikiria ni nini kimetayarishwa pale? What do you think about it guys? Guys, we are waiting to see them meeting. Tunangoja tuone kutaenda aje, tuone kama Obinna atamkujia airport ama bado ataendelea kukaa stuck pale. Na tumeona Oman, yule mwanaume ambaye alimsurprise wakati wa birthday, akamtengenezea birthday ambayo kulikuwa kunasemekana that Obinna amekataa kuattend ile birthday sababu ilikuwa imetayarishwa na mwanaume mwingine. Tumemuona pia akikujia demu wa Facebook pale airport na akamuhug. Akamuhug guys. And so we are still waiting for the man to be Obinna. Tunangoja Obinna guys, eh? And so guys, stay tuned, tunawaletea mengine mengi sababu mambo ni mengi na inaendelea kuchemka guys. Bye, we meet to the next episode.